Mazingira bora ya kufundisha na kujifunza kwa walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya yanamshawishi mzazi na mwanafunzi kutamani kuwepo katika shule hii. Moja kati ya sifa zinazonawirisha shule hii ni taaluma bora inayotolewa kwa kufuata maadili mema ya kiroho yanayowajenga wanafunzi kiimani. Ushuhuda kutokana na taaluma inayotolewa shuleni hapa unatolewa na wanafunzi wa kidato cha 4 wa shule hii.
Kwa majina yangu naitwa Josephine Christopher Mwasile. Nipo kidato cha 4 na ni dada mkuu mstaafu katika shule hii ya Arise. Shule yetu ya Arise ina wanafunzi takriban 315 na walimu wasiopungua 16. Na katika shule yetu tunapata elimu bora sana kwa sababu tuna maktaba nzuri, maabara, pia na walimu wazuri katika masomo ya aina yote ikiwemo sayansi, biashara pia na sanaa. Tunapata elimu bora kutokana na mazingira yaliyopo katika shule yetu kwa sababu mazingira ni stahiki na yanastahili kabisa katika kutufanikisha katika taaluma zetu. Lakini pia katika shule yetu pia walimu wamefanikisha kutujengea madarasa ambayo hatupati shida katika kusoma. Tunakaa wanafunzi ambao ni kwa namba ile inayostahili. Mimi hapa katika maisha yangu ninapenda nikitoka hapa Arise, nikifika elimu ya juu, ninapenda nije kuwa daktari, hasa daktari wa wanawake. Our teacher loves us and we love them too. As we have many things that made us to pass our exam, that made us to do well in academic issues. All that surround us, it is very good to us and help us to reach our goals.
Majina naitwa Humphrey Edward Mapunda, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Arise Sekondari. Ndoto zangu mimi ni kuja kuwa engineer mkubwa Tanzania wa swala zima la umeme pamoja na ujenzi. Our school department like science, they are good. Our teacher is good at teaching us for a syllabus of Tanzania, say to teach us students of Tanzania.
Kwa majina naitwa Hekima John Ngao, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mwalimu wanajitahidi sana kuwa take care wanafunzi kwa sababu tuko wachache. Ni rahisi sana mwalimu kumsaidia mwanafunzi kwenye zile shida ambazo anakuwa nazo. Sasa tunaweza kufaulu katika masomo yetu. Mimi hapa ndoto zangu kwa saizi nasoma masomo ya sayansi. Nataka kuwa engineer.
Kwa majina naitwa Beka Miona Mwakanjuki. Kupitia shule hii mafanikio binafsi ninayoyapata, napenda kusema kuwa nafanikiwa katika swala zima la kilimo, kwani nafanikiwa katika kupata yale yote ninayotarajia kuyapata katika maisha yangu. Jambo la kwanza mfano ni swala zima la mimi kibinafsi napenda masomo ya sayansi. Ndoto zangu mimi baadaye napenda kuwa engineer wa mafuta. All in all, because my dream will come to be successful.
Jina langu ni Rema Kakata, nasoma katika shule ya sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi mkoani Mbeya. Katika shule hii tumefanikiwa kuwa na walimu wazuri ambao wanatufundisha katika maadili ya kimungu na pia wanatusaidia kwenye masomo. Pia tumefanikiwa kupata matokeo mazuri katika mitihani ya nje na ndani ambayo tunaifanya. Nategemea kwamba nikitoka hapa nitakuwa mwanafunzi aliye bora zaidi na nitaweza kufikisha ndoto zangu zile za mafanikio ambao natamani kabisa baadaye nije kuwa daktari ambaye atasaidia watu wengine kupona na kuendelea na shughuli nyingine kuleta maendeleo katika nchi.
Nini mtazamo wa shule hii kwa siku zijazo? Mwalimu Jackson Robert anayefundisha masomo ya Kiingereza na jiografia na Mwalimu Asha Ezekia Kisembe anayefundisha somo la Kiswahili wanaeleza.
What I can say, Arise as a young school, we are growing and our intentions it is to become among the giant schools. I mean, we are excelling to become among the best performing school in Mbeya regions. Give a brief history that we have done several exams, and to prove to you that we are growing, in the past two exams, we did better compared to the previous years.
Naitwa Madam Asha Ezekia Kisembe, ninafundisha somo la Kiswahili shule ya sekondari ya Arise. Ni shule ambayo tunajitahidi kutoa taaluma kwa kiwango cha juu zaidi, ni taaluma bora, lakini pia Tunajitahidi kushirikiana vizuri na wanafunzi, kwani tumewachukulia na kuwalea kama watoto wetu pale wanapokuwa wanahitaji msaada muda wowote, wanapojisomea wenyewe binafsi. Tunapokuwa darasani tunahakikisha kila mwanafunzi tunamfikia na kuweza kujua matatizo yake, wapi anakwama na kuweza kumwelekeza. Kwa hiyo inakuwa inatusaidia kuweza kufanya vizuri na kuperform vizuri katika matokeo yetu ya ndani na nje ya shule. Matokeo ya mitihani miwili ya moko iliyopita, moko mkoa na wilaya, tumefanya vizuri. Matokeo ni mazuri kwa ujumla katika masomo yote. Shule imefanikiwa kuwa ya pili katika mitihani ya wilaya, lakini pia katika mitihani ya kanda ambayo ilijumuisha mikoa mitano, shule ni ya 4.
Katika kuongeza ari na hamasa kwa wanafunzi wanaofanya vyema katika shule ya sekondari ya Arise, uongozi wa shule hii unawafanyia surprise wanafunzi wa kidato cha pili.
Mpo katika eneo la Ifisi na mimi kwa jina naitwa Stanley Kiduko. Ni mmoja kati ya waongozaji wa wageni katika eneo letu, lakini pia ni msimamizi msaidizi wa hii hifadhi.
Kwa majina naitwa Beyonce Rapson Ndosi. Niko kidato cha pili. Kwenye hii tour nimejifunza mambo mengi. Kwa mfano, kama wale walioko chini darasani, inawapa appetite ya kusoma kwa bidii. Kwamba tumekuja huku temu hii tuko kidato cha pili, inamaanisha hata mwakani tutafanya vizuri zaidi ili tuendelee kutolewa sehemu mbalimbali. Hata kwa wenzetu kidato cha tatu na cha nne inawapa appetite ya kusoma kwa bidii. Na pia nimejifunza mambo mengi kwa ajili kuna wanyama wengine nilikuwa siwajui. Kwa mfano kuna ostrich pale nilikuwa simjui kwa sura, ndio leo nimemuona. Nimefurahi mwenyewe.
My name is Mseko Sef Kagila. I'm in Form 2 in Arise Secondary School. We did the examination of Tamongsco and district examination. So when we did, we have done it better, all the best. But our school director has seen that it's not good to left us before, but she has done for us something. We have get here a study tour, which we have come here in Ifisi to make a tour which we can learn more things. And one of the most things which I've learned more, because we are almost here, the guest. We are not the ones who we not. It has been the first time to us to come here, so we have seen the most historical things and most valuable things like this egg of ostrich, which is most wanted, but it is most costing. So I insist people should come and see what we have in Tanzania. I said to other people that we should come to Arise Secondary, the best place for people to learn, to study, and to enjoy more.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Arise Emmanuel Omari ameongoza kundi la walimu wa shule hii na wafanyakazi wasio walimu kutoa neno la shukurani kwa mkurugenzi na kuwatia moyo wanafunzi.
Kwa mama, asante sana kwa kutambua jitihada ambazo staff yako na watoto wako kwa kushirikiana na wadau wengine wote wakiwemo wazazi wamefanya mambo makubwa mazuri ambayo yamempendeza Mungu, na mwisho wa siku na wewe umeona sababu ya kumbariki Mungu kwa kutupa ziara nje ya shule ambayo kimsingi imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Mungu akubariki. Niwapongeze pia walimu kwa kazi kubwa. Najua tunapozungumzia mafanikio ya kitaaluma haya hayawezi kupatikana kama mwalimu na mwanafunzi hawatashirikiana vizuri, huku wakitiwa moyo na wazazi na viongozi pia wa shule na wadau wengine. Kwa hiyo
Binafsi sikufikiri kama nitapata siku ya kufika mpaka huku, lakini niseme kwamba nawashukuru nyinyi vijana ambao mmetufanya kwamba siku ya leo tuwepo hapa. Hii kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa shule, huu ni mwanzo. Kwa tukazane, ndio kwamba sasa tumebakiza mwezi mmoja, tukazane kwa ajili ya NECTA, tufanye vizuri.
Na kumshukuru mkuu wa shule, mkurugenzi kwa kuendelea kututia moyo kwa hatua hii tuliyofikia. Vile vile niwashukuru wanafunzi wote wa kidato cha pili, na ombeni tu kwamba tusibweteke, tuendelee na maandalizi na tuendelee kumtukuza Mungu ili atusaidie tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea.
Naamini kila mtu ameenjoy. Na lakini kwanza mtambue kwa nini tupo hapa. Tupo hapa kwa sababu ya upendo, tupo hapa kwa sababu ya juhudi zenu. Kwa hiyo naomba tu hii juhudi yenu isiishe, endeleeni kujitolea kwa moyo, muwe mna fight ili matokeo yenu yawe mazuri. Tumefanya vizuri kwenye moko, lakini huo ni mwanzo. Tunaamini tukijitoa Tukifika kwenye NECTA tunaweza tukakuta tumefanya vizuri zaidi hata hii mock.
This is education apart from blackboard education. Tumezoea kufundishwa elimu ya ubaoni, lakini haya ni elimu ya mazingira nje na mazingira ya shule. Naamini hizi ziara zinawasaidia hasa hasa sio kwa ajili ya kuja kula, kwa ajili ya kupanua ubongo ili mpate vitu ambavyo viko nje ya darasa.
Tuongereni, ndio mliotufanya tuwepo Ifisi kwa siku ya leo kwa ajili ya kazi njema mlioifanya. Muendelee hivyo hivyo, alafu muendelee kushikamana, msome kwa bidii ili Mungu awakweze zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa shule ya sekondari ya Arise, Jane Andambike Mayala, mbali na kuonesha furaha alionayo kutokana na weledi wa wanafunzi wa kidato cha pili, anaeleza siri ya mafanikio ya kitaaluma kwa shule hiyo.
Na sababu kubwa ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kidato cha pili kwamba leo tuko Ifisi. Wanangu, mmenigusa moyoni mwangu, mmenitia moyo. Naomba sana muendelee kupenda yale tunayowafundisha. Niseme kwamba hili ni somo, tena ni somo kubwa katika maisha yako. Kama una diary, ni vizuri ukaandike siku ya leo umefanya nini, ulikuwa wapi. Ni kumbukumbu nzuri katika maisha yako. Na huu utakuwa mwendelezo, huu ni mwanzo tu. Tumeanza, tutatoka na tutakwenda mbali. Naomba mzingatie sana masomo. Mwache michezo, nimewapenda, mmetulia, mnasoma. Kwa hiyo mwaka wenu wa kumaliza kidato cha nne, naamini matokeo yenu yatakuwa makubwa sana. Walimu nawashukuru, mkuu wa shule, wasaidizi wako na staff kwa ujumla, wafanyakazi wasio walimu, ninathamini sana kazi yenu. Naitwa Jeni Andambike Mayala, ni mmiliki wa shule ya Secondary Arise. Nimefurahi sana kuwepo kwenye eneo hili kufuatana na kidato cha pili baada ya matokeo yao ya mtihani wa wilaya. Wamefanya vizuri, wamenitia moyo kama mkurugenzi wao, na nikawaahidi kwamba mkiwa kati ya tatu bora nitawatoa muende tua, tukafurahi, tukale, tukanywe. Nimefurahi sana kuwaleta katika eneo hili ili watoto wale wanywe, wafurahi, ili pia waendelee kuwa na moyo wa kusoma na kuifanya shule iendelee kuwa juu siku zote na wakati wote. Siri ya mafanikio katika taaluma yetu, cha kwanza ibada. Tunamheshimu Mungu, maana ndiye aliyetufikisha mpaka leo. Na nashukuru sana wazazi wa wanafunzi hawa, wamenipa ushirikiano mkubwa hadi tumefikia leo tunajulikana kuwa Arise, na walimu wanajitoa, wanafanya kazi kwa bidii pamoja na wafanyakazi wasio walimu. Ni juhudi za walimu, lakini mchango mkubwa wazazi wametupa ushirikiano wa kutosha. Umeme ndo changamoto kubwa na tumejitahidi kuomba, lakini hili jambo liko kwa meneja wa Mbeya analishughulikia.
Shukrani za dhati ziuendee uongozi wa shule ya sekondari ya Arise kwa jitihada kubwa inayofanya kuboresha taaluma shuleni hapo. Shule hii ya sekondari ya Arise inatangaza kutolewa kwa fomu za kujiunga kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo wa mwaka 2020. Usaili kwa wanaotarajia kujiunga na shule hii ni Oktoba 5 mwaka 2019. Ilhali nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne zinapatikana shuleni hapo. Nyuma ya kamera ni mwenzangu Joseph Mwesango. Msimulizi wako ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.